Siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa,
Amen. Haleluya. Shangilia Bwana na makofi ya ushindi. Asante Bwana. Asante Kristo. Tunakushukuru na kuabudu. Waenzi wanakwaya wetu kwa makofi ya ushindi mkuu. Asante sana wanakwaya. Mungu awabariki kwa kuwa watii kwa kazi ya Bwana. Tumeona jana roho ya ubatili haitakuwa sehemu yetu. Sehemu yetu ni roho ya kutii. Wanapotii lazima Mungu akafungue mbingu na akaachilie baraka yake ikawa sehemu yake maishani mwetu. Kwa nafasi tukashukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kiutume ya nyumba hii ya mama yetu Rita Lai na Papa Lai. Makofi kwa neema ya kiutume ya nyumba hii. Tukaenzi pia nafasi ya uchungaji ya Pastor Elijah mahali hapa. Wewe ulifika mahali hapa pia ni shujaa, kajipigia makofi ya ushindi. Let us confess our statement of faith before we preach. So let me give
So
the purpose in my heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have the abundance for every good work.
not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver.
Hallelujah. Kawa sehemu yako, piga makofi. Hiyo kawa ni sehemu yako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu. Tunaendelea na somo letu ambalo tulianza tangu siku ya Jumatatu. Leo tunaangalia baraka ya baba kwa wana. Baraka ya baba kwa wana. The blessing of a father to the sons is the desire of our God that everyone will walk in the blessing. Ni tamanio la Mungu wetu ya kwamba kila mwana amezaliwa kwa ufalme wa mbinguni akatembea kwa baraka ambayo Bwana amemwekea. Sio ikakae kana kwamba wewe sio mwana wa ufalme wa mbinguni, ukatembea ukiwa unafahamu ya kwamba kuna sehemu, a portion of the blessing that God has for you. Jesus Christ in Matthew 6:9, when he teach us the Lord's Prayer, that's a prayer he taught his disciples, because they said, "Master, we don't know how to pray." And he gave them a single prayer that and all the power to know how to pray very early in the morning before dawn. To get Matthew 6:9. Pray then in this way. Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Verse 10. Your kingdom come, your will be done here on earth as it is in heaven. Anawafundisha wanafunzi wake wakajue jinsi ya kuomba maombi yenye imejawa na baraka. He says, my Father, anamtambua Mungu kwamba ni baba yake na yeye ni mwana, ndio anajua kuna baraka imeunganika kati ya baba na mwana. Ndio akasema, my Father who is in heaven, baba yangu aliye mbinguni, let your kingdom come. Yesu kufika hapa, statement ya maombi ikabadilika.
Iko mbinguni kwa baba yake. Akasema, wacha ufalme wako na uje na mapenzi yako yakafanyike hapa duniani. Maana wakati walikuwa wameacha mbingu ikiwa imejawa na baraka ya kifalme ya mbinguni, na sasa ako duniani. Ndio anamwambia Mungu, ninataka ile baraka iko mbinguni ikashuke ikawe sehemu yangu. Hii ni maombi ya mtu mwenye amejaa na ufahamu ya kwamba wakati ako duniani kuna Baba wa mbinguni ako na baraka zake. Verse 3. Give us this day our daily bread. Hapa maombi inabadilika. Anasema tupe wengi, yeye na wanafunzi wake. Maana hawa wanafunzi hawakuwa wanajua kama na kwamba Baba wao wa mbinguni ako na ufalme umejawa kila kitu tele kwa namba yao. Maombi yakabadilika na ikachange the power that he had. Akasema na utupe mkate wetu. Imagine from asking, akila mtu kama unaweza mkate wa kila siku. Shallow prayer. Maombi ya mtu mwenye hajapata ufahamu ya kujua yeye ni nani kwa ufalme wa mbingu. Uko na baba unauliza mkate. Imagine mkate. Maombi ya watoto. Maana hao walikuwa hawajapata ufunuo ya kujua Mungu ako na nini kwa ajili yao. Ukiuliza ufalme, ufalme wa mbingu umejawa na vitu vingi. Zaburi akasema maelfu ya milima, maelfu ya milima, si mmoja, si kama Kenya, we have only few mountains. Maelfu ya milima imejawa na ng'ombe, wote ni wangu. Akasema silver and gold all are mine. That is what God's kingdom has for you. Hizo zote ni zako mwenye akwa mzao huo wa mbinguni. Tupatie Esther 5. Esther chapter 5 verse 1. On that day of the fast, Esther put her royal robes and stood in the inner court of the king's palace. Baada ya maombi ya siku tatu, siku ya leo tuko siku ya tatu ya wiki, na jana tumecrown na prayer and fasting. So tuko mahali pazuri pa kuuliza Mungu jambo fulani. Akaenda katika ikulu la mfalme. The king was sitting on his throne, facing the main entrance of the palace. Verse 2. When the king saw Esther, the queen standing in the court, she found favor in his sight. Maombi hufungua milango ya kibali. When you come to pray in the morning, that's why Yesu anaambia wanafunzi, na muombe kwa mlima wangu ili mkapata kibali mnapotoka kwa mlima wa maombi. Mwenye amekuja kwa maombi hawezi akawa Na mwenye ako nyumbani, when you come before the throne of God, there is favor that comes upon the throne when you ask in prayer. And the king standing to the golden scepter which was in his hand. So Esther approached and she touched the top of the scepter. Number 3. Then the king said to her, "What is troubling you, Queen Esther?" Unajua wakati unapoingia kwa ufalme majina hubadilika. I taught you, you are a prince or a princess. But when you are married to the king, you become a queen. Hii ndio majina ya watu wamekaa kwa ufalme wa mbingu. You change the title. Anamwita Malkia Esther. Ni nini katika moyo wako? It shall be given to you up to a half of the kingdom. Hata kama ni nusu wa ufalme. Ule wa dunia. Anamwambia Malkia Esther, hata kama ni nusu ya ufalme wake. Akamwambia mkate. Maana anajua ufalme unabeba nini. Ufalme umejawa na utajiri mwingi sana. Ndio anamwambia hata kama ni nusu ya ufalme wangu nitakupa. He is asking. We approach the throne of God by asking in prayer. I hope this morning tumekuja kuuliza mbele ya enzi ya Bwana, ufalme ukashuke kwa niaba yako. Hauwezi ukawa unaamuka asubuhi unaacha nyumba yako ukija mbele ya uwepo wa Bwana kwenye kunakaa ufalme na uruje maombi ya kutaka mkate wa kila siku. La hasha, ni lazima ukajua kuuliza ufalme ukashuke kwa niaba yako. Unapoenda akajue, unapo approach the throne of grace, you don't go there like a child. You approach as a priest, as a son, because the kingdom carries everything that you need for your daily life. Sio mkate peke yake. Mkate ni watoto wadogo wenye hawana ufahamu. They know how to ask a meal for one day only. Next. Let us say, if it please the king, may the king and the man come this day to the banquet that I may have prepared for you. Mungu anasema na kuandalia meza mbele ya watesi wako. Hii ilingana na Zaburi, that the Lord will prepare a table before the enemies. Alikuwa ni adui wa Wayahudi, a sign of the church. Wakati anaandaa meza mbele ya watesi wako, ndio nasema watesi wako asubuhi ya leo wenye nakaa mbele zako, Bwana anafanya overflow kwa kuwa hawatesi wako wenye amenyulia kuangamiza, nafasi yao haiko. Bwana anashughulikia maadui zako zote. Tumeona jana adui zetu hawatakaa maisha ya kawaida, hata mauti yao haitakuwa ya kawaida, itakuwa na ghadhabu kubwa. Maana wakati ufalme Mambo yanabadilika, inakuwa ni vita ya nguvu za kifalme ya mbingu na nguvu za giza. Tuwekee Deuteronomy 28 verse 1. The book Deuteronomy 28 verse Kumbukumbu. Now it shall be, if you listen to and obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments, which I am commanding you today, the Lord your God will set you above, I above all the nations of the earth. The same God. Ukitii na kutembea na Bwana. Tuwekee Kiswahili. Put it in Kiswahili. Itakuwa ni sehemu yetu. I pray we read together as a church. 1, 2, 3, let's go.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Yes. Verse 2.
Hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Baraka hizi zote zitakupata usikiapo sauti ya Bwana na kutii. Jana tumesoma kusikia sauti ya Bwana na kutii ili ukatembee kwa baraka ambazo zimeamrishwa. Niwekee verse 6 and 7. Tusome.
Uingiapo na
Yes. When you come in this sanctuary, you'll be blessed. Sasa mwenye kuingia, hii ni sehemu yake ama sio sehemu yake? I will continue to teach about the spirit of rebellion. Itaenda verse 2 tomorrow and Sunday. To teach more about the spirit of rebellion ambayo husimamisha baraka za wapendwa. Kuna watu wanakaa maisha yenye sio sehemu yao, maana kuna roho ya ubatili imeachiliwa na adui zetu ili akuzuilie kupokea baraka zako. Namba 7. Tusome pamoja. 1, 2, 3.
Ukiwa mbele yako
Yes.
njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Yes. That's Bible says, nitaandaa meza mbele ya watesi wako na kikombe chako kitafurika. We are remaining only with hours. Tumalize mwezi wa overflow. Na kabla haujaisha, Mungu anaweza katumia 1 minute to make overflow to come on your way. Anakatumia even 1 hour, a second, to change your story and your destiny. Maana hao maadui zetu nasema hutawaona tena. Hao wamekaa mbele ya meza zetu ili wanyakue baraka zetu, hautaona tena. Bwana anawashughulikia. Adui anakuja mahali penye na utele.
Hawezi akavamia adui hata kuja na bunduki. Mahali penye hakuna kitu, hakuna. Wanakuja pepa mejawa na hazina na vitu vya thamani ili akanyakue. Maana najua hiyo ni sehemu ya wana wa Mungu, na uko na baraka za kifalme. Ndio Yesu anasema, I pray the kingdom come here on earth. And the devil was thrown from heaven and he came here on earth. Na akasema, ole wenu mlioko duniani, maana yule adui ameshuka, kwa kuwa ufalme wa Bwana ameshuka, naye akashuka ili akapige ufalme wa mbinguni. Ile baraka yako ikazuiliwa. Lakini asubuhi ya leo nakutangazia kwamba wewe maadui zako wakiinuka juu yako, Bwana anawapiga mbele zako ukiangalia macho. Yaani anawaangusha ukiwaangalia, sio kusikia. Ili when you are seeing by your own eyes, mbele yako wanakutokea kwa njia moja, wanajua tu njia moja, lakini ghadhabu yao itakuwa ya njia saba. Maana vita si vyetu, ni vya Mungu. Wakati wakiingilia kupigania ufalme wake, wakivamia, watatoka katika njia saba tofauti. Inasemana na Kizungu, 7 different ways, njia saba tofauti, ili ukakae katika baraka za Bwana. Tuwekee hiyo namba 6 to be our prayer this morning as you wake up our morning glory this week. Sema, nitabarikiwa niingiapo nyumbani ya Bwana, nitabarikiwa ninapotoka na kwenda kufanya kazi na mikono yangu.
Nitabarikiwa
Maadui zangu wanaonikujia kwa njia moja, Bwana wa mbingu anaenda kuwatawanya kwa njia saba tofauti, maana mimi ni mwana wa ufalme wa mbingu, na Mungu ameachilia ufalme wa mbingu ukawa sehemu yangu.
Maadui zangu
Amen. Haleluya. Asante Bwana Yesu. Piga Bwana makofi. Unapotoka hapa, don't go and ask for a daily bread. No, ask for his to come. Ukaweza ufalme wa Bwana ukashuke kwa ajili yako na ukapokee, na itakuwa ni baraka yako. Maana umeingia kwa hii enzi ya kifalme wa mbinguni. May that God go with you and give you the desire of your heart. When you only ask in prayer, I pray we study for 1 minute and you pray and you ask God. That is kingdom to come upon this one. Ask. Don't ask for bread or one day. Ask God for his kingdom to come upon you. Oh, shakata karabarababu, rekapaka sakarabarabu, rekapaka takarabarabu, paka sakatarabarabu, rekapasakoteka, rekapaka sarabarabu, paka tarabarabu, paka sakata. Naomba Bwana ukatupatie ufalme wetu ambao Mungu umeweka ajili yetu. Wacha wana wako ambao wameingia kwa enzi yako asubuhi ya leo, wanapotoka Mungu, inaomba baraka ambayo umeamurisha ikawatangulie. Ee Mungu wangu, malango ambayo adui amefunga ikafunguka na akaipige mara saba, akaanguke mbele ya wanao ambao wanatii sauti yako Mungu. Natamka baraka za asubuhi, natamka baraka Bwana za enzi ya mbingu.
Zikawa sehemu yao asubuhi ya leo Bwana, wanapotoka watangulie na wakafungue mbingu, wakatembee kwa mbingu ambayo iko wazi, wakapokea baraka zao tele tele. Bwana, unapofunga mwezi wetu hapo kesho, wacha Mungu yale ya kiunabii, the overflow ikawa sehemu yao, hakuna moja atakosa baraka ya overflow. Bwana, acha ikakuwe sehemu yao, maana ahadi ya wana ambao wanatii sauti ya baba yao. Asante Mwokozi, pokea sifa na utukufu kwa Yesu Kristo tumeomba ukaamini. Bwana, piga Bwana makofi. Asante Bwana. Chukua sadaka yako ya mtu ambaye anauliza baraka ya nusu ya ufalme, sadaka ambayo ni ishara ya kuonyesha wewe ni mwana ambaye ameuliza baraka ya kupatiwa ufalme wa mbinguni, na Bwana atubariki. Let those who are giving through the M-Pesa, we have our payment number there katika screen 991070. Account yetu ni 2A Nyali West. You give as a son ambaye ameuliza ufalme wa mbingu na ufalme utakuja kwake. Asante Yesu. Kama uko tayari, inua sadaka yako, tukaombe sadaka yetu. Sadaka yako za Bwana. Asante Mungu wetu kwa matoleo yetu asubuhi ya leo Bwana. Tunaenda kutoa sadaka zetu Mungu kama ishara Bwana ya wana ambao wana baraka za kifalme Bwana. Kazipokee na Bwana ukapate kutukuka, maana ni ahadi yako ya kwamba unapokuheshimu e Mungu utafungua mbingu zetu, utapokea baraka zako. Zipokee Bwana, jina lako takatifu katukuke Mungu wetu kwa Yesu Kristo tunakuamini Bwana. Amen. Toa sadaka yako.